Mkuu wa wilaya Tunduru Julius Mtatiro amevunja ndoa kinyemela kimila iliyokuwa imefungwa baina ya Mudi muuza urembo wa Tunduru mjini na binti aliyechaguliwa kujiunga na elimu ya kidato cha tano katika shule ya wasichana ya Masasi. DC Mtatiro ameongoza vyombo vya usalama kuwakamata wazazi waliomwozesha binti huyo pamoja na washenga waliohusika na akafanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa Mudi mnamo majira ya saa 6 usiku kuamkia leo akiwa anaishi na binti huyo wa shule ya Kinyumba kwenye kijiji cha Muungano Tunduru mjini. Mzazi wa binti huyo amekiri kumwozesha binti huyo kwa mahari ya shilingi 30,000 kwa madai ya kuwa binti huyo hakuwa tayari kuendelea na kidato cha tano, lakini DC Mtatiro alimuhoji binti huyo alikiri kutaka na kupenda kuendelea na masomo yake ikiwa atapewa nafasi hiyo. Mtatiro ameahidi kuwa binti huyo atasimamiwa na aendelee na masomo yake na kuendeleza ndoto yake, na amewaasa wazazi wa Tunduru kuachana mambo ya zamani ya kuozesha mabinti ambao wana nafasi ya kuwa na mchango mkubwa zaidi kwa taifa. Watuhumiwa watano kwa ujumla wanashikiliwa na polisi Tunduru kuendelea kuhojiwa juu ya kula njama ya kumwozesha binti huyo. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.